Huu ndio mzizi wa ugonjwa wa kisukari ambao ukiweza kuutokomeza tatizo la ugonjwa wa kisukari linaondoka. Na kwa wewe ambaye haujapata ugonjwa wa kisukari, hivi ndivyo ugonjwa wa kisukari huwa unajitengeneza. Naomba unisikilize kwa umakini kupitia makala ya leo, utaelewa kwa nini ugonjwa wa kisukari siku hizi unasumbua watu wengi na kwa nini wenye ugonjwa wa kisukari tatizo haliondoki, kwa sababu wanazidi kukomaza sana huu mzizi wa ugonjwa wa kisukari. Naitwa Sam Nature, nasaidia wagonjwa wa kisukari kutokomeza tatizo lao kwa njia asilia. Nilikuwa nikizungumzia kwamba focus kwenye mzizi wa ugonjwa, matokeo au madhara unaweza ukayatokomeza, lakini kama mzizi haujautokomeza basi utaishia kushusha sukari, kutokomeza ganzi, kuhangaika na macho milele, kwa sababu huu mzizi haujauondoa. Unaitwa upinzani wa insulin. Ugonjwa wa kisukari type 2 ambao unasumbua watu wengi, mzizi mama unaitwa upinzani wa insulin. Sasa upinzani wa insulin unajitengenezaje? Dalili zake ni nini na nini? Leo nitazungumza katika video hii. Nisikilize mpaka mwisho, utaweza kufahamu siri ambayo wengi hawaijui. Nimechora hizi sahani tatu, namaanisha mlo wa asubuhi, mchana, jioni. Haya ni magonjwa ya lishe yanajitengeneza kupitia ulaji wetu wa kila siku. Kwa hiyo nataka nikuelekeze namna ambavyo tabia zetu za kila siku zinatengeneza magonjwa bila sisi kujua matokeo yake, tunakuja kuhangaika na madhara ambayo yanatesa sana. Okay? Kwa hiyo mlo wa kwanza tunaita breakfast. Japo mlo wowote hata kama ungekula saa 8, saa 9 ni breakfast tu, lakini kwa vile mlo wa asubuhi tumezoea kuita breakfast, basi tuendelee na mazoea. Kwa hiyo breakfast asubuhi. Mchana wanaita lunch, mlo wa mchana. Jioni ama usiku tunaita dinner, mlo wa usiku. Sasa basi, mwili wetu huwa unahitaji chakula kupata nguvu, kama ambavyo gari linahitaji mafuta kuweza kupata energy. Sasa ili mwili upate nguvu, tunakula ugali, tunakula wali, tunakula viazi, tunakula ndizi, tunakula mihogo, tunakula chapati, tunakula magimbi, tunakula nyama, tunakula dagaa na kadhalika. Lakini asilimia kubwa sahani zetu wengi zimejaa vyakula vya wanga na sukari ili tuweze kushiba. Kila asubuhi utakuta una ndizi, utakuta una mihogo, utakuta una chapati, utakuta una na kitoweo kidogo, kasupu kidogo, lakini asilimia kubwa wanga ndio inatawala sahani zetu. Sasa upinzani wa insulini ama huu ugonjwa unajitengeneza vipi sasa? Ili hicho chakula ambacho asilimia kubwa ni cha wanga kiweze kutumika mwilini mwako, baada ya wewe kula huwa kinameng'enywa tumboni, halafu end product, lile zao la mwisho linalochakatwa, kama umekula ugali, umekula viazi, umekula ndizi, huwa zao la mwisho linazalishwa linaitwa ni sukari au glucose. Na hiyo glucose ikishatoka kwenye mmeng'enyo wa chakula inapelekwa sasa kwenye damu ili damu isafirishe hivyo virutubisho, hiyo glucose kwenda kwenye seli za mwili kwa ajili ya matumizi. Bahati mbaya sasa, ili hiyo sukari iweze kutumika, lazima kiungo kinachoitwa kongosho kule tumboni kiteme homoni inaitwa insulin. Homoni inaitwa insulin inazalishwa na kongosho kila unapokula hivi vyakula. Inamwagwa kwa wingi, ni kama majimaji ambayo kazi yake ni kwenda kwenye seli za mwili, ni kupeleka hiyo sukari kwenye seli za mwili ili ikatumike kwa ajili ya kukupa wewe nini? Nguvu, kuku energize. Kwa hiyo bila insulin hiyo glucose ni kazi bure. Ndio maana watoto wa kisukari aina ya kwanza huwa wanategemea glucose ya kujichoma kila siku na nini, insulin ya kujichoma kila siku, kwa sababu kila anapoingiza hiki hakiwezi kwenda kutumika kama insulin haijafanya kazi yake. Sasa ugonjwa unajitengenezaje na tunafanyaje kwa kifupi? Kwa hiyo kila ugali kongosho litamwaga insulin. Insulin itapanda juu, itamwagwa nyingi kwenda kuhakikisha ile sukari inaenda kutumika, seli za mwili ziweze kutumia hiyo sukari, na kama haina matumizi ya sukari, kuna mfumo wa kuigeuza kutunzwa katika mfumo wa mafuta, angalau uendelee kunenepa kuliko sukari kubaki kwenye damu, kwa sababu ni hatari sana. Kama uelewi, wagonjwa wa kisukari watakwambia sukari kuwa nyingi kwenye damu ni hatari sana. Kwa hiyo mwili haupendi hayo mambo. Unapokula kama hujapata kisukari, unazidishaga sukari kila siku bila kujijua.
Lakini mwili haujakubaliki sukari iweze ugonjwa ujitokeze kwa sababu una namna yake. Kwa hiyo unapokula vyakula vya wanga na sukari, sehemu ya hiyo glucose huwa inatumika kama energy, chanzo cha mwili, chanzo cha nguvu kwenye mwili wako. Ndogo inatunzwa kama glycogen kwa ajili ya matumizi ya dharura kwenye ini. Hata kama umelala usiku hujala, unaweza kuamka una nguvu vizuri kabisa. Ni sukari ile ile inaweza kutunzwa. Lakini nyingi inatunzwa katika mfumo wa mafuta. Na katika somo hili utaelewa kwamba watu wengi miili yao ipo katika mfumo wa mafuta, wa kutunza mafuta, ipo kwenye fat storing mode, kwa sababu kiwango cha sukari tunachokiingiza ni kingi kuliko mahitaji. Hii kwa ajili ya energy inahitajika kama gramu 5 hadi 10 tu, ila sisi tunaingiza zaidi ya vijiko 20 kwa siku, kwa sababu asubuhi ni wanga, mchana ni wanga, jioni ni wanga. Tatizo mama kabla ya upinzani wa insulini kujitokeza huwa linaitwa hyperinsulinemia. Yaani kitendo cha insulini kuwa nyingi kwenye damu mara kwa mara ni kitu ambacho ni hatari kiafya. Kabla hata ya ugonjwa wa kisukari kujitokeza, huwa kuna dalili nyingi zinazoambatana na hyperinsulinemia. Kabla sijaelezea, naomba nikuonyeshe jinsi ambavyo insulini huwa inakuwa nyingi mara kwa mara katika miili ya watu wengi. Kila unapokula insulini inapanda. Inaweza kapanda ikakaa masaa 3 mpaka 4 ikaanza kushuka, kwa sababu sukari inayohitajika ni kidogo, imeshaisha tumboni sasa. Kwa hiyo ikianza kushuka, obvious unapata njaa, unakula tena, umekula wanga nini na sukari. Sukari, insulini inapanda high. Kama nimeandika high insulin, na hapo inapanda insulin inakuwa iko juu. Ikishakuwa juu masaa kadhaa, baadaye ikianza kushuka tena, ikishuka ikashuka, unapata njaa tena. Mlo wa usiku unakula, inapanda juu, inaanza kubalance balance, baadaye inaanza kushuka, ndio labda usiku sasa, japo too late, kwa sababu usiku pia kuna sukari ambayo huwa inakuwa released kwa ajili ya kusaidia kuanza siku. Kwa hiyo utajikuta insulini mara nyingi inakuwa iko juu siku nzima, na kama haitoshi tunakulaga snacks, vile milo vidogo vidogo vya kupoza njaa au kujiburudisha. Unakula popcorn, unakula matunda, unakunywa juice, hizi snacks katikati ya mlo. Kwa vyote hivi, hata kama insulin ilianza kushuka, unashangaa tena ina force kupanda juu. Ilianza kushuka, ina force kupanda juu, kwa sababu kabla ya mlo mkubwa hapa katikati unakula vitu vingi wewe. Kwa hiyo mara zote wewe unakuwa na insulin nyingi, hyperinsulinemia. Tatizo ambalo linakuhatarisha kupata magonjwa ya moyo, matatizo ya homoni kwa kina dada. Ndio maana siku hizi uzazi imekuwa ni changamoto sana. Watu wanapata matatizo mengi kwenye mfumo wa homoni, kwa sababu homoni ya insulin inapokuwa iko juu inavuruga homoni zingine zisiwe katika balance. Ndio maana siku hizi matatizo ya nguvu za kiume ni makubwa, watu wanachoka ovyo. Ziko dalili nyingi sana za haya mambo, lakini nataka uelewe kwamba insulin inapokuwa iko juu, seli za mwili zinatumia sukari, seli za mwili kuna sukari inatunzwa kwa ajili ya matumizi ya dharura, na kuna sukari nyingi inageuzwa kwa mafuta inatunzwa. Huu mchakato unaweza kuufanya miaka mingi bila kupata madhara, lakini kadri siku zinavyoenda huu mchakato wa kutunza mafuta itaonekana inatosha sasa, utafikia kizingiti. Kwa hiyo kuna upinzani utaanza kutokeza kwenye ngazi za seli kwamba tunafahamu sukari nyingi ni hatari, mbona wewe unaingiza sukari nyingi sana? Kwa sababu kama insulin iko juu, maana yake wewe una sukari mara kwa mara umepandisha. Kwa hiyo seli za mwili zinatengeneza resistance, na hapo sasa ndio sukari inageuka kuwa adui ya mwili, kwa sababu kama imekuwa resistant, imekataliwa, ina maana ikiingia inaenda kufanya kazi gani sasa? Inaenda kuua mishipa ya damu, inaenda kuua macho, inasababisha ugonjwa wa kisukari uwe juu, inasababisha shida za ganzi, kwa sababu sukari nyingi kwenye damu ni very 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 toxic, ni bomu moja baya sana. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari unajitengeneza kwa namna hii hapa. Mtu ambaye hajafikia ugonjwa wa kisukari rasmi, diabetes yenyewe kabisa, anaweza kuwa na dalili za insulin resistance ambazo kama hiyo kuchokachoka, matatizo ya ganzi, matatizo ya macho, unapewa tu miwani, kumbe kuna tatizo kubwa, matatizo ya nguvu za kiume, unatafuta vidawa vya kubusti. So kuna vitu vingi huwa vinatangulia, kuchokachoka, maotea motea kwenye uso, sijui shingoni, michirizi michirizi kwa kina dada, matatizo mengi, kunenepa, kwa sababu haya mafuta ndio unene wenyewe. Anayeratibu ni insulin hiyo hiyo. Ndio maana wengi hawapungui pia, kwa sababu viwango vya insulin mara kwa mara viko juu. Kwa hiyo insulin ikiwa iko juu, hata mafuta huwa hairuhusu yaweze kuunguzwa ili mtu apungue. Na mimi nimejifunza, nitakuja kuwekea part 2.